Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli wa kafa billahi shahida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Innal ladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bihi min adhabi yawmil qiyamati ma tuqbila minhum wa lahum adhabun alim. Yuriduna an yakhruju minan nari wa ma hum bikharijina minha wa lahum adhabun muqim. Kwa mara ya mwisho kwenye sura yetu hii ya tano, Suratul Maida, tulifikia kwenye aya ya 24. Aya hizo zilizoishia 24 zilikuwa zinazungumzia uhalifu wa ujambazi, uporaji, mauaji na vitu vinavyofanana na hivyo. Allah akamalizia kwa kusema watakaofanya makosa hayo adhabu za kuwapa zikawekwa hapo, na akasema illa alladhina tabu min qabli an taqdiru alayhi, ila wale ambao watatubia kabla hamjawakamata na mkawachukulia hatua za kisheria, wameacha makosa yao, wametubu, wamejirekebisha, wako sawa, hawa msiwaadhibu. Faalamu anna Allaha ghafurur rahim, eleweni kwamba Allah ni mwenye kusamehe. Mtu kaacha makosa yake katubia kwa Mola wake, basi Mola wake humkubalia. Kwa hiyo mkimkamata kwenye zoezi la ujambazi, zoezi la wizi, zoezi la mauaji, mfikisheni kwenye vyombo vya sharia na vyombo vya sharia vitatoa maamuzi stahiki. Lakini msiwakamate watu na kuwaadhibu kwa makosa ya zamani. Sasa hivi yale mambo hawanayo kabisa, washajirekebisha, washapatana na Mola wao. Eleweni kama wamepatana na Mola wao, Allah keshawasamehe. Ndio ilivyoishia hiyo aya. Tunaondokea leo kwenye aya nambari 35. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, ittaqullah, mcheni Allah. Maisha yenu ya duniani ishini kwa kufuata utaratibu wa Mola wenu, ndo takwa Allahi, kufuata utaratibu, kuishi kidini. Wabtaghu ilaihi alwasila, na maisha yenu mnayoishi hapa duniani tafuteni utaratibu au njia ya kukufikisheni kwake salama. Alwasila ni means, njia, utaratibu, procedure, kwamba mimi nikifata utaratibu huu nitatokezea pazuri, nafanikiwa.
Kwa hiyo kama mnajifahamu nyinyi ni wasafiri, hapa mnapita njia, safari yenu ni ndefu, ina vikwazo vingi, jitengenezeeni utaratibu wa kufika huko mnakokwenda salama. Hiyo ndo wasila. Innakum musafirun, nyinyi wasafiri, kama wasafiri. Ila Allahi marji'ukum jamia, kwa Allah ndo mnarejea nyote, mkitoka hapa mnarejea kwake. Tafuteni njia ya kurudi kwake salama. Ndo message hiyo hapo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, ittaqullah, mcheni Allah. Wabtaghu ilayhi alwasila, tafuteni njia salama ya kurudi kwake mkiwa mmeridhiwa. Wajahidu fi sabilihi, Allah ana jambo lake hapa duniani, wekezeni kwenye jambo hilo, fanyeni juhudi ya maksudi ya kuhuisha mpango kazi, mwenendo, dasturi, dini ya Allah ndo ajira yenu. Jahidu fi sabilihi, fanyeni juhudi ya kuitunza, kuisimamia, kuiendeleza dini yake. La'allakum tuflihun, mkifanya hivyo huenda mkafanikiwa. Yaani kitu chenye thamani kuliko vyote hapa duniani ni dini ya Allah. Kwa hiyo waumini, wekezeni kwenye dini. Innal ladhina kafaru, hapo wamehutubiwa waumini, enyi waumini. Sasa kinyume chake, innal ladhina kafaru, wale wanaokufuru hawakubaliani na maagizo ya Allah. Lau anna lahum ma fil ardi jamia, hata kama watamilikishwa vilivyopo ardhini vyote, hivi mali yenu, au mtu mmoja binafsi katika hao makafiri amilikishwe vilivyopo duniani vyote, ambiwe hivi vyote mali yako weye mtu mmoja. Wa mithlahu maahu, halafu hivyo vilivyopo duniani viongezwe mara mbili, in addition to that apewe. Halafu mali yake hiyo baada ya kumilikishwa, liyaftadu bihi min adhabi yaumi alqiyama, atumie mali hizo ili ajikombolee, atoe fidia ili asalimike na adhabu ya siku ya Kiyama. Kafiri hata kama atamilikishwa mali zilizopo duniani zote, halafu ziongezwe mara mbili, atumie mali hiyo kujikomboa, au kama ni fidia, ili yeye asalimike na adhabu ya siku ya Kiyama. Ma tuqubila minhum, hawakubaliwi. Allah hataki fidia siku hiyo, hatozi watu fine. Hakubaliwi mtu aliyeishi nje ya utaratibu. Waumini wameambiwa wabtaghu ilaihi alwasila, tafuteni means ya kurudi kwa Mola wenu salama. Hapa duniani ndo pa kufanya hivyo, lakini kuna watu makafiri hawataki hivyo, hawasikii message kama hizo. Allah anawaambia wanaoenda kwake vibaya, hata kama wangemilikishwa vitu vya ardhini vyote, waambiwe mali yao, kesha wawe tayari kuvitoa kama ni fidia. Allah anasema hakubali fidia siku hiyo, hataki mali ya mtu. Walahum adhabun alim, na badala ya kutoa fidia watatumikia adhabu. Walioishi katika ardhi hii nje ya utaratibu wa dini wataadhibiwa. Yuriduna an yakhruju minan nari, watajitahidi kutafuta uwezekano wa kutoka motoni. Yuriduna, watataka, an yakhruju minan nari, kutoka motoni, watataka kutoka motoni. Yani wanaweza wakajaribu uwezekano, kutafuta uwezekano wa kutoka motoni. Wama hum bikharijina minha, lakini hawatokuwa na uwezo wa kutoka. Wakishaingia humo ndo wameingia. Walahum adhabun muqim, na walioishi nje ya utaratibu wa dini wataishi kwenye maisha ya adhabu ya kudumu. Muqim manake ipo hiyo, constantly permanent, milele maisha, watakuwa katika adhabu. Kwa hiyo baada ya Kusomewa makosa ya baadhi ya watu, na tukawekewa sharia, tumieni sharia hii kuwahukumu. Allah akaingiza aya hizi, halafu anaenda tena kutusomea makosa ya watu kama ya wizi. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Allah, wabtaghu ilaihi alwasila, na mtafute kwa makusudi njia salama ya kurudi kwake Mola wenu. Maana yake ni kwamba ya ayyuhalladhina amanu, bimaana enyi watu ambao mmeamini, khafu iqabahu, ogopeni adhabu ya Allah. Hiyo ittaqullaha, attaqwa wanasema wanawachuoni inatokana na neno alwiqaya. Wiqaya inakuwa ni kinga, ngao. Kwa hiyo jikingeni, ittaqullaha, jikingeni na shari ya Allah. Na mnajikinga na shari iliyoko kwa Allah kwa kuweka matayarisho ya kutokurudi kwake akiwa kakasirika. Muishi kwa namna anayoridhika nayo mpaka mnamaliza maisha yenu ya duniani, mnaondoka kwa kifo, mkirejea kwake muwe mko salama, muwe mmepatia, mmefuata utaratibu, hamjafanya makosa ambayo yanaepukika. Hiyo ndo takwa Allah. Kwa hiyo ni kama kusema ya ayyuhalladhina amanu khafu iqabahu, enyi waumini, hebu ogopeni adhabu za Allah. Allah hatanii, ataadhibu kweli. Sasa kama nyinyi mmeamini kuna adhabu, jikingeni na adhabu zilizoko mbele yenu. Khafu iqabahu, ogopeni adhabu zake Allah, kwa kuto kufanya mambo ambayo mukirudi kwake atakuwa kakasirika na nyinyi. Aidha kakuamrisheni mambo hamkutekeleza, atakasirika, atawaadhibu. Au kakukatazeni mambo mkasema haya hayaachiki, tunayapenda, mkafanya, atakasirika, atawaadhibu. Kwa hiyo muishi kwa tahadhari, muishi kwa kujipendekeza. Mumewekewa utaratibu, heshimuni utaratibu huo, fateni dini inataka nini, Mola muumba katuagiza nini. Hiyo ndo takwa Allah. Baada ya takwa Allah, watulubu, halafu tafuteni. Wabtaghu bimaana watulubu, tafuteni ma yuqarribukum ilaihi, yale mambo ambayo yatakufanyeni muwe karibu naye, yatakayokukurubisheni kwa Mola wenu. Mtajikurubisha vipi kwa Mola wenu? Min taatihi wa ibadatihi, anapokuagizeni mambo muwe watiifu, mumtii na muende katika lengo amewaleta hapa kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo mumwabudu Allah na mutii maagizo yake. Hiyo ndo kutafuta njia salama ya kurudi kwake. Mkifanya tofauti, hakuna salama itakayopatikana. Qala Qatada, amesema Imam Qatada, taqarrabu ilayhi bitaatihi wal amali bima yurdihi. Hiyo wabtaghu ilayhi alwasila, Qatada ameitafsiri kwamba taqarrabu ilayhi, enyi waja wa Allah waumini, jikurubisheni kwake, jifanyeni muwe karibu naye. Kuwa karibu na Allah sio kwamba unajua nyumbani kwake ukakae kwake au uishi jirani. Kujikurubisha kwa Allah bitaatihi ni kuwa mtiifu, ana maagizo yake kaagiza kwenu, yatekelezeni, tiini amri zake. Wal amali bima yurdihi, na muwe na tabia ya kufanya matendo yanayomridhisha.
Kila unalojua hili Allah anapenda, hili karidhika nalo, wewe lifanye hilo ndo sehemu ya maisha yako, liingize kwenye tabia yako. Hiyo ndo kutafuta njia salama ya kurudi kwa Allah. Jengine, wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun, jitumeni, jipindeni kuipigania dini yake. Watu wanaunda vyama vya siasa tangu vinakuwa vichanga, vina watu wachache, vikatengenezewa sera, utaratibu, vikapigiwa kampeni, watu wakahamasishana, kata kadi we kata kadi, mpaka chama kikawa strong, kikafanya mambo ya ajabu kwenye jamii husika. Sasa na Allah ameleta dini kwa kupitia mtume aliyemtuma. Kaanza kazi mtu mmoja mpaka dini ikaeleweka, ikakubalika, ikapata wafuasi wengi wenye nguvu. Lakini dini ilipata nguvu kwa sababu ilipata watu wa kuipalilia, watu wa kuipigania. Ilipingwa, lakini waliilinda walioipenda hiyo dini, waumini. Na aya hizi ndo zilitumika kuwahamasisha waumini wailinde dini ya Allah. Ina maadui, lakini walinzi wa dini ya Allah ni watu walioikubali hiyo dini, waumini ndo waliagizwa hivi: ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, ittaqullah, kwanza mcheni Allah, ogopeni kurudi kwake vibaya. Baada ya kumcha Allah, wabtaghu ilaihi alwasila, tengenezeni njia nzuri ya kurudi kwake salama akiwa kawaridhia. La tatu linalofuata, wajahidu fi sabilihi, pana dini ya Allah hapa duniani, ipiganieni dini yake, muwe na mpango kazi, muipigie kampeni, muinadi, muitangaze kwa watu, muwaonyeshe watu uzuri na manufaa yake, waipende. Halafu kwa sababu inapigwa vita na ina maadui, muilinde dini ya Allah. Mkifanya hivyo, la'allakum tuflihun, ndipo mtakapofanikiwa. Mafanikio yenu yako katika kuilinda dini ya Allah. Jahidu, hebu pambaneni, fanyeni juhudi za makusudi, li'ilai dinihi, juhudi za kuitukuza dini ya Allah, kuifanya iko juu kuliko dini nyingine, kama alivyosema mwenyewe Allah, huwa alladhi arsala rasulahu, yeye Allah ndiye aliyetuma mjumbe wake. Huwa alladhi arsala rasulahu, yeye Allah ndiye aliyetuma mtume wake, bilhuda, akampa hidaya, muongozo, the guidance. Watu wanapaswa waelekezwe, waongozwe. Akili zao wenyewe hazitoshi kuwapeleka kwenye mambo yaliyokuwa na mafanikio. Kwa hiyo wameletewa mwongozo. Mtume kapewa mwongozo. Mwongozo huo wa dini alhaqi kapewa mtume aliyepewa mwongozo, mwenendo ambao watu wanapaswa waende hivi, maisha yao yawe hivi. Dini maana the way of life, njia ambayo watu wanatakiwa waishije. Kwa hiyo nyinyi waumini, ishini vile mlivyotakiwa kuishi, muonyeshe demonstration. Watu wengine wasiojua dini wakikuoneni mmekaa kwenye dini, wajue kwa kuiona tu tabia ya watu kwamba hii kweli ni dini ya haki. Kwa hiyo kama waumini, tenda mliopewa ni hiyo, wajahidu fi sabilihi, ipiganieni, ipambanieni dini ya Allah kwa kuienzi, kuiendeleza, kuitunza na kuilinda. Maana ndo kama mnavyoona wasifu wa maisha ya watu duniani. Watu kama watu tuko wengi, lakini hatufanani. Kuna watu watakuchukieni kwa sababu ya Uislamu wenu, lakini hawaufahamu nini Uislamu.
Kuna watu watakutukanieni mpaka huyo Mola wenu aliyewaumba, kwa sababu hawamfahamu wao nani Mola, nani Allah. Nyinyi wenye chenu mnaofahamu ndo mnatakiwa muwe na utaratibu mzuri. Mkikienzi chenu kitang'aa, watu watakiona thamani yake, kitakuwa kinajitangaza chenyewe. Waswahili wana msemo, wamesema kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Yaani kile kitu kikiwa kizuri chenyewe kwa sababu ya uzuri wake kinajitia thamani. Watakitafuta tu watu ambao wanapenda au wanajua thamani yake. Kizuri, kitu kizuri kinajiuza chenyewe, lakini kitu kibaya mpaka kifanyiwe mabango, matangazo, advertisement za gharama, ndo kinajitembeza, kinatembezwa kitu kibaya. Lakini kama kuna kitu deal, watu wanakijua thamani yake, wala huna haja ya kuweka bango la kulipia milioni 60 kila mwezi. Hicho kitu, hiyo bidhaa kama ni adimu, watu wanaitaraji, wataifuata tu ilipo. Kwa hiyo na dini ya Allah ni kitu chenye thamani, lakini haionekani thamani yake kwa sababu hata hao wenye hiyo dini wenyewe hawaipendi hiyo dini yao. Ule uzuri wa ile dini umejificha kwa sababu haujawa exposed na watu wenyewe wenye hiyo dini. Kwa hiyo hao walioishi na Mtume walikuwa wanaongozwa kwa vitu kama hivi, na walifanya vitu. Uislamu ulipofikia climax, haukuwa na haja ya watu kufanya gharama nyingi za kuutangaza. Watu wakiingia kwenye community ya Uislamu wenyewe kwa kuona tabia tu za Waislamu wanajua hii kweli ndo dini ya haki. Walikuwa wanasilimu bila ya nguvu, na ilianza hiyo baada ya Fathu Makkah tu, kama alivyoambiwa Mtume, idha jaa nasrullahi wal fathu, ikija nusra ya Allah. Na hapa kwenye bezi ya ukafiri kwenye mji wa Maka ukapachukua, waraita nnasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, hapo utawaona watu sasa wanaingia kwenye dini ya Allah wenyewe makundi kwa makundi, bila ya jeshi wala kuhubiriwa. Wenyewe wataona haki ya Uislamu na thamani yake, wataingia kwa makundi, sio mtu mmoja mmoja, na kwamba mpaka mkampige kampeni tashkili mumlinganie. Uislamu unajitangaza wenyewe ukimea pahala kwenye jamii ya watu Waislamu wa kweli. Sasa ukiona hayo yanatendeka, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu, zidisha tasbihi ewe Mtume, na umuhimidie Mola wako na umuombe sana msamaha, ishara ya kwamba tenda yako ulopewa itakuwa imefikia tamati. Hapo tena hutakuwa na muda wa kukaa katika dunia. Umepelekwa kwa lengo maalum na kwa muda maalum, muda utakuwa umeisha na majukumu uliopewa yatakuwa yamekamilika. Innahu kana tawwaba, hakika Allah ni mwenye kukubali toba za waja wake. Kwa hiyo hizo ni signs. Ukiona ishara hizi, basi ujue kazi uliotumwa imekamilika, na maadamu ushakamilisha kazi uliotumwa, hutakuwa na sababu ya kuendelea tena kuwepo. Kwa hiyo Uislamu una nguvu ya kujitangaza wenyewe, lakini upate pale pahala pa kukaa pawe na Waislamu kweli. Wale Waislamu kweli waumini, kama wana practice kwa mujibu wa imani yao, Uislamu hauna gharama ya kuutangaza, unajitangaza wenyewe. Kwa hiyo ameambiwa, ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini, ittaqullaha, kwanza mcheni Allah kwa kujiepusha na makosa yanayoepukika. Msimfanyie makosa, kaeni kwa kufuata utaratibu. Wabtaghu ilaihi alwasila, kama waumini tengenezeni utaratibu wa maisha yenu utakaokufikisheni kwake salama mkimaliza muda wa kukaa hapa. Ni kwa kufanya amali njema. Baada ya takwa Allah, mufanye amali njema. Wajahidu fi sabilihi, la tatu, hii dini yake muitunze, muienzi, muiendeleze.
Fanyeni juhudi za makusudi za kuiboresha hii dini ya Allah. Sio mboreshe klabu zenu za michezo tu, na dini nayo inataka watu wa kuitunza, kuiendeleza. Na halafu dini hutakiwa ili ionekane dini thamani yake iwemo kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo community ya watu wanaoitwa hawa ni waumini lazima iwe ina tabia tofauti na watu wasiokuwa waumini. Kwa hiyo ifanyeni juhudi, wekezeni kwenye dini, muipiganie dini yake Allah, la'allakum tuflihun. Mkifanya hivyo huenda mkafanikiwa. Jahidu li'ilai dinihi, pambaneni, fanyeni juhudi zitakazosababisha kuinyanyua dini ya Allah iwe juu. Liyudhhirahu ala dini kulli, ili dini hii ikae juu izishinde dini nyingine mbovu mbovu lililokuwa hazina mashiko. Litafuzu binaimi al-abadi, mkifanya juhudi kwenye dini itakuwa ni sababu ya nyinyi kufuzu kwa neema za milele. Mtapata mafanikio baada ya kuondoka kwenye dunia hii kwenye maisha ya milele ambayo hayana mwisho. Allahumma ja'alna min alfaizin. Innal ladhina kafaru, hakika ya watakaokataa. Pana maagizo hapo, pana wajibati hapo. Wanaokataa wakajifanya kama wao si viumbe na kama hawana uhusiano wote na huyo muumba, wakamkataa, wakakanusha dini yake, wakakanusha aya zake, wakakanusha mitume wake, wakaishi kwa taratibu kinyume na taratibu ya hiyo dini mnaoambiwa muipiganie. Innal ladhina kafaru, hakika ya watu wanaokataa utaratibu wa Allah Mola muumba, wakaishi watakavyo mpaka muda ukaisha, wakaishia huko huko katika batili zao. Kama anakufa mtu nje ya Uislamu, lau anna lahum ma fil ardi jami'an, watu kama hawa hata kama watamilikishwa mali zilizopo ardhini zote, akabidhiwe mtu mmoja kati yao, wa mithlahu maahu, halafu kama hizo hazitoshi waongezwe tena maradufu ya hizo, halafu waambiwe mnaweza mkatoa hiyo mali yenu fine au fidia. Yani maana yake lau kana likulli kafirin, lau kama atamilikishwa kila kafiri mmoja, lau kana likulli kafirin, lau atamilikishwa kila kafiri mmoja, jamia ma fil ardi, mali zote zilizoko katika ardhi hii, kuanzia madini, miti, majengo na vitu vingine, aambiwe hivi mali yako wewe mtu mmoja, min khairatin wa amwalin wa mithlahu mahu, vitu vyote vya thamani vya dunia hii, mali zote zinazopatikana katika dunia hii, amilikishwe mtu mmoja kafiri, halafu viongezwe maradufu kama hivyo, viongezwe tena, apewe mtu mmoja kafiri. Kila kafiri apewe hivyo. Kwa lengo gani apewe hivyo? Liyaftadu bihi min adhabi yaumi alqiyama, ili atumie hizo mali kutoa fidia itakayosababisha kumsalimisha yeye na adhabu ya Allah. Ma tuqbila minhum, hawatokubaliwa, hawatokubaliwa. Walahum adhabun alimun, na badala yake watalazimika kuingia katika adhabu tu, adhabu inayouma. Hata kama ardhi yenyewe igeuzwe dhahabu, hii ardhi yote igeuzwe dhahabu, amiliki mtu mmoja, aseme huyo mtu, niko tayari kutoa mali yangu hii, dhahabu yangu hii, Allah chukua, uniache tumie na umaskini wangu kama nilivyo, niwe huru tu, usiniadhibu. Hakubaliwi. Allah hataki faini.
Walahum adhabun alim, na ipo kwa ajili yao adhabu yenye machungu, adhabu inayouma. Kama anamilikishwa kafiri, kama shekhe anavyotuambia hapa, lau kana likulli kafirin, lau atamilikishwa kila kafiri, jamiu ma fil ardi, mali zote zilizopo ardhini, min khairatin, kuanzia vitu vya thamani, wa amwalin, na mali zake ardhi hii, wa mithlahu mahu, alafu ziongezwe mara mbili ya hivi zilivyo sasa hivi, liyaftadu bihi min adhabi yaumi alqiyama, ili atoe mali hiyo kujikombolea siku ya Kiyama, ajisalimishe na adhabu. Ma tuqubila minhum, hawatokubaliwa makafiri hao hata wakiwa na mali zenye wingi kiasi hicho. Walahum adhabun alimun, na watapata adhabu inayouma. Wakimilikishwa mali, wa aradu an yaftadi biha nafsahu, na kila kafiri awe anaznia azma, niko tayari kutoa fidia min adhabi llahi, ili nisalimike na adhabu ya Allah. Yani amilikishwe vyote, halafu aseme niko tayari kuvitoa vyangu, nimepewa lakini niko tayari kuvitoa nisalimike na adhabu. Ma nafaahu dhalika, kutoa kwake huko hakutokuwa na manufaa. Walahu adhabun mu'limun muji'un, na kafiri kama huyo atapata adhabu yenye maumivu makubwa, adhabu inayoumiza, inauma. Hapa mtu na ukafiri wake haoni asikii, anajiona yeye ndio yuko kwenye haki. Mtu na dhulma zake haoni asikii, anajiona yuko sawa, hajakosea. Lakini akiondoka hapa ndo ataona kosa lake, na atakapoona kosa lake hatonufaika na kufahamu kwake kosa lake baadaye. Afahamu leo yupo duniani na afanye marekebisho mapema. Akiondoka vibaya atakutana na mazingira mabaya tu. Yuriduna an yakhruju minan nari, watu kama hawa makafiri watakuwa na nia, watataka watoke kwenye moto, wanaweza wakajaribu bahati. Wama hum bikharijina minha, lakini akhera ukishawekwa jela hakuna uwezekano wa kutoroka. Watataka watoke motoni, wama hum bikharijina minha, lakini hakuna uwezekano wa kutoka, hawatotoka. Walahum adhabun muqimun, na watapata au ipo kwa ajili yao adhabu ya kudumu. Maisha yao yote ya huko yasiyo na mwisho wataishi kwenye adhabu. Walahum adhabun daimun la yanqati'u, ipo kwa ajili yao adhabu ya kudumu ambayo haitakatika, haitositishwa, hawana likizo. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, yujau bilkafiri yauma alqiyamati fayuqalu lahu, ataletwa kafiri kwenye mahakama ya Allah siku ya Kiyama, halafu aambiwe kafiri huyo, araaita law kana laka mil al-ardi dhahaban, unaonaje bwana weye lau kama tutakutengenezea ujazo wa ardhi ile iwe ndo dhahabu. Hii ardhi athi yetu hii ambayo tupo mabilioni ya watu juu yake, igeuzwe dhahabu, mabara yake na bahari zake igeuzwe donge la dhahabu. Halafu anaulizwa mtu anayejua thamani ya dhahabu, maana makafiri ndo wanaolewa mali na maisha mazuri duniani. Sasa ataletwa kafiri mbele ya Allah siku ya Kiyama, fayuqalu lahu, halafu kafiri huyu aambiwe, araaita, unaonaje, lau kana laka mil al-ardi dhahaban, kama tutakutengenezea ujazo wa ile ardhi, kimo cha ile ardhi, ukubwa wa ile ardhi, Iwe ni dhahabu, halafu dhahabu hii ni mali yako. Unaonaje tukikumilikisha ardhi yenye ukubwa wa tukikumilikisha dhahabu yenye ukubwa wa ardhi? Akunta taftadi bihi, utakuwa tayari kuitoa fidia fine? Unaonaje? Maana duniani watu si wanafanya makosa makubwa, halafu kwa sababu ya jeuri ya kipato wala haogopi. Kesi ikenda mahakamani, jaji mwenyewe anasema hana hatia. Kama kaua, jaji anaweza akasema kosa lilikuwa la marehemu. Kwa mujibu wa mwenendo wa kesi na ushahidi, kosa lilikuwa la marehemu, kwa sababu marehemu ndo hana mtetezi na ndo kesha kufa. Wanasema Waswahili, money speaks, hela inaongea. Sasa siku ya Kiyama mtu aliyezoea hela anaulizwa swala kama hili, unaonaje kama tutakumilikisha mali dhahabu yenye ukubwa wa ardhi? Akunta taftadi bihi, uko tayari kuitoa fidia ili wewe usevu? Fayaqulu naam, atasema haraka haraka, niko tayari, nitaitoa. Mazingira si rafiki. Fayuqalu lahu, akijibu hivyo ataambiwa qad kunta suilta ma huwa aisaru min dhalik, all life long, maisha yako yote uloishi duniani uliombwa kitu chepesi tu kuliko hicho, kimekushinda. Yani hata kama kusikia adhana basi tumekufaradhishia swala tano, na kila swala inakuchukua wewe dakika 5 tu, hardly dakika 5. Tulikuomba duniani mambo madogo madogo tu hukufanya, alikushinda. Wewe utakuja kutekeleza hili kubwa, si muongo wewe, unadanganya. Utoe mali yako yote ulionayo ubakie lofa. Lakini kwa sababu anaona ni adhabu kubwa na ni kweli adhabu, akiulizwa fayaqulu naam, atasema niko tayari kutoa. Fayuqalu lahu, na yeye ataambiwa kad kunta suilta ma huwa aisaru min dhalik, kule duniani uliombwa jambo jepesi kuliko hilo, dogo mno. Alla tushiriki bi, uliambiwa usinishirikishe mimi Mola wako na chochote, lakini hukuweza, ukanishirikisha. Faabaita, ulikataa. Duniani ulifikishiwa ujumbe wangu, ukaambiwa mimi sitaki kushirikishwa. Yaani ni hilo tu, usinishirikishe, uniabudu peke yangu bila ya kunishirikisha. Faabaita, ulikataa. Muda wote ulioishi miaka 100, na huko zamani watu walikuwa waishi miaka mingi zaidi, 1000. Muda wote da jambo dogo tu nimekuomba, ulikataa, lilikushinda. Fayumaru bihi, kwa hivyo patatolewa amri, malaika watapewa maagizo wamshughulikie mtu huyu, ila nari, wampeleke motoni. Chukueni huyu pelekeni motoni. Khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha sab'una dhira'an faslukuhu, kamateni huyu mfungeni, alafu mpelekeni motoni. Na huko motoni msimuache huru, mfungeni kwenye mnyororo wenye urefu wa dhiraa 70. Kwa nini? Innahu kana la yu'minu billahi alazim, muda wote aliyoishi duniani hakumwamini Allah mmoja, Mola muumba mkuu mtukufu. Alikuwa anaamini tu vitu vya ajabu ajabu. Innahu kana la yu'minu billahi alazim, huyu alikuwa duniani hamuamini Allah mtukufu. Wala yahuddu ala taami almiskin, na halafu kwa sababu yeye alikuwa ana uwezo, hakuwa akaona ni muhimu kusaidia shida za watu maskini, kutatua tatizo la njaa za watu maskini. Falaisa lahu alyawma hahuna hamim, leo hapa hana rafiki. Hamim ni mtu rafiki yako wa kufiana uchungu, shida yako shida yake, raha yako raha yake.
Mnashirikiana kwenye dhiki na faraja. Sasa mtu huyu duniani alikuwa well off, lakini Allah anasema falaisa lahu alyawma, hana mtu huyu leo, hahuna kwenye mazingira haya ya hapa, hamimun, hana sapota, hana mtu wa kumfia uchungu, wa kumsaidia dhiki zake, shida yake ataambatana nayo mwenyewe. Wala taamun, na huko atakofikishwa, atakopelekwa, hakuna chakula, hapewi chakula illa min ghislin, isipokuwa chakula kibaya cha ghislin. La yakuluhu illa alkhatiun, chakula hicho ghislin hali yoyote isipokuwa mwenye makosa, kwa mujibu wa makosa yake, hiyo ndio inakuwa resheni yake. Thumma dhakara taala, halafu akataja Allah mtukufu uqubata sariqi, adhabu anayopaswa kupewa mtu mwizi hapa duniani. Kosa la wizi linazungumzwa huko, kulizungumzwa ujambazi, mauaji, maudhi, kutoesha amani katika jamii. Alafu ndo zikaingia hizo aya za kuhusiwa tumche Mungu na tuishi kwa utaratibu utakaoturejesha salama. Alafu zikarudi tena jinai. Anasema Allah, wasariqu wasariqatu, wasariqu wasariqatu, mwizi mwanamme na mwizi mwanamke, mwanamme akiiba na mwanamke akiiba, faqta'u aydiyahuma, adhabu zao wakateni mikono yao. Kaiba, alafu ushahidi umekamilika, shauri linapelekwa mahakamani. Sio wewe uliyemuona ndo umkate mkono, hapana. Huu ni utaratibu wa kijamii. Uislamu unaenda katika mfumo wa dola. Sharia mahala pake pa kutafsiriwa ni mahakamani. Kwa hiyo tangu huko mwanzo kulikuwa kuna mahakama, zipo mahakama kwenye Uislamu. Kwa hiyo anapelekwa mahakamani na kuna watu wataalamu wa sheria, anaitwa mlalamikaji na mlalamikiwa, ushahidi unahitajika. Kama ushahidi haukukidhi haja, mahakama haiwezi kumtia mtu hatiani. Kwa hiyo pakithibiti kaiba, mahakama itachukua maamuzi haya. Sheria imewekwa hiyo ya mwizi anakatwa mkono wake. Wasariqu wasariqatu, mwizi mwanamme na mwizi mwanamke, faqta'u aydiyahuma, wakateni mikono yao. Mwanamme anakatwa mkono na mwanamke anakatwa mkono kwa kosa la wizi. Yani maana yake kullu man saraka, yoyote atakayeiba, rajulan kana au imraa, awe mwanamme au mwanamke, wizi ni wizi, na jinai hii ni aibu kwenye jamii ya Waislamu, na kosa hili sheria imewekwa muhusika apewe adhabu hii. Faqta'u yadahu, mkateni mkono wake. Inaambiwa mamlaka, faqta'u yadahu, awe mwanamme au mwanamke, kateni mkono wake. Adabu hiyo jazaan bima kasaba, ni malipo stahiki kwa kosa walilofanya. Umefanya kosa baya, malipo stahiki ni kupewa adabu hiyo ya kukatwa mkono. Mujazatu lahuma, haya ndo malipo ya kulipwa watu hawa, awe mwanamme au mwanamke, ala fi'lihim alqabihi, kwa sababu ya kufanya jambo baya. Kwa nini uibe? Wizi hauruhusiwi. Nakala min Allah, hii ni adhabu kutoka kwa Allah. Allah mwenyewe aliyeumba ndo kaleta adhabu hiyo, yani uqubatan min Allah, hii ni adhabu aliyoipanga akaiagiza Allah mwenyewe. Wallahu azizun hakim, na Allah ni mwenye nguvu na ana hikma. Azza, ana nguvu Allah.
Ambaye hakuna yoyote anayeweza kumkwaza, kumzuia na maamuzi yake. Kwa hiyo kwa sababu ni Aziz, fahakama, kaamua hivyo. Aziz ndo kaamua hivyo. Azza fahakama, yani hakimun fi shar'ihi, Allah sharia zake kazipanga kwa hikma, kila aliloliweka mahala limekaa mahala muwafaka, hivyo ndo bora zaidi kuliko vingine vyovyote. Kata tu mkono. Fala yaamuru biqat'i lyadi dhulman, Allah haamrishi kukatwa mtu mkono wake kwa kudhulumiwa. Kafanya kosa ambalo adhabu yake stahiki ni kuondolewa mkono wake. Faman taba, mtu yeyote atakayetubia, bimaana kaacha makosa hayo, min baadi dhulmihi, baada ya kufanya dhulma yake, baada ya kosa lake katubu, yani rajaa ani sariqa, kaachana na kosa au tabia ya wizi. Wa aslaha, halafu akatengeneza tabia yake, tabia zake mbaya mbaya kaacha, sasa akawa mtu mwema. Yani aslaha siratahu, mwenendo wake wa maisha kautengeneza, kajiboresha kidogo. Wa amalahu, na halafu amali zake akawa anafanya nzuri, anaamiliana vizuri na watu, ni mtu mwema kwenye community. Fa inna Allaha yatubu alaihi, Allah atakubali toba yake. Kama wale majambazi tulioambiwa wanafanya makosa, lakini walifanya zamani, hamkuwakamata. Baada ya kusha kujirekebisha, hamna right tena ya kuwaadhibu. Na huyu mwizi hivyo hivyo, inawezekana kaiba chupu 2, 3, 4, 5, hajakamatwa, lakini alafu mwenyewe akarealize kwamba hii si tabia nzuri, au kapata mawaidha yakamwingia moyoni akajutia alichofanya. Sasa mmemkuta ustazi kajirekebisha, hapana kukumbusha ya zamani, huyu alikuwa mwizi, ndo alofanya tukio mahala fulani, ndo hapana. Kesha rudi kwa Mola wake, mkijiridhisha yuko vizuri, achaneni naye, Allah anakubali toba yake. Yani yakbalu Allahu taubatahu, Allah ataikubali toba yake akiamua kujirekebisha. Fala yuadhibuhu fil akhirah, hata akhira hatokwenda kumwadhibu tena. Alislamu yajubu ma qablahu, kitendo cha mtu kuamua kusilimu kinamfutia makosa yake aliyoyafanya kabla ya siku alipoamua kusilimu. Kwa hiyo Allah akiridhika, katubu, kajirekebisha, anamsamehe na wala makosa aliyoyafanya akhira hatokwenda kumwadhibu madam alibadilika. Hiyo ndo raha ya Uislamu. Inna Allaha ghafurun rahimun, hakika ya Allah ni mwenye kusamehe, anasamehe sana na ni mwenye rehema sana, anawarehemu viumbe wake, anapenda wawe na matokeo mazuri. Sio interest yake Allah kuadhibu. Ma yafalu Allahu biadhabikum in shakartum wa amantum, Allah anapata nini kukuadhibuni nyinyi? Haongezekewi na chochote, hapati faida. Ikiwa nyinyi mtakuwa ni watu wenye shukurani, imani zenu kwake nzuri, mnafanya vyema, kuna faida gani yeye kwa kukuadhibuni nyinyi? Anakwambieni kaeni vizuri, mmalizie vizuri, mrudi kwake salama. Hata waliokosea ndo kama hivi, anasema basi jirekebishe, tubia kabla hujaingia matatizoni. Allah anasamehe. Tabia yake hiyo, ghafurun, ni mwenye kusamehe sana Allah, rahimun, alafu ana rehma, anapenda kuwarehemu waja wake, viumbe wake. Mubalighun fil maghfirati warahma, Allah ana kiwango cha juu kabisa cha kusamehe na kiwango cha juu kabisa cha rehma kwa waja wake. Thumma nabbaha taala, halafu akatutanabahisha Allah mtukufu ala wasi'i mulkihi, kwamba Allah ana ufalme mpana, ufalme wake Allah ni mkubwa. Wa annahu la muaqiba lihukmihi, na katika ufalme wake Allah hakuna anayeweza kutengua maamuzi yake Allah. Kama Allah kaamua jambo, hakuna yoyote katika ulimwengu, si mbinguni wala ardhini, anayeweza akasema hatujaridhishwa na hili.
Tutatoa agizo jingine, tunakata rufaa hapa, tunapinga, tutaleta jingine badala yake. Hakuna kwenye ufalme wa Allah anayeweza kumchallenge Allah. Faqala, Allah akasema, alam ta'lam anna Allaha lahu mulku samawati wal ardi, kwani wewe binadamu hujui? Au wewe mtume kwani hujui? Au wewe muumini unayesoma maneno haya tuseme ndo hujui? Alam ta'lam, kwani hujui anna Allaha lahu mulku samawati wal ardi, Allah ndiye mfalme aliyemiliki mbinguni kote na ardhini pote, mote ni ufalme wake. Alam ta'lam ayyuhal mukhatabu, hivi tuseme hujui ewe unayesemezwa maneno haya, anna Allaha ta'ala, kwamba Allah mtukufu, lahu sultanu, yeye ndo mwenye authority and power, ana mamlaka. Alqahir, yeye ni mtenza nguvu juu ya kila kitu kwenye ulimwengu huu, mbinguni na ardhini. Walmaliku albahir, walmulku albahir, Allah ndiye mwenye ufalme wa wazi kabisa. Wa biyadihi malakuti samawati wal ardi, na kwenye mkono wake, yani chini ya dhamana yake, Allah ndiye mwenye kuwa na mamlaka ya ufalme wa mbinguni na ufalme wa ardhini. Walistifhamu litakriri, kauliza swali, lakini sio kwamba mujibu swali. Istifham, swali alilouliza, litakriri, maana yake ni kukubali. Allah ndiye mwenye ufalme mbinguni na ardhini. Ukubali tu, Allah ndiye mwenye mamlaka mbinguni na ardhini. Sasa kwenye mamlaka yake Allah yuadhibu man yashau wa yaghfiru liman yasha, na yeye pia huwa anatoa punishment, anatoa adabu, anamwadhibu anayemtaka na anamsamehe anayemtaka. Vigezo vya nani anamsamehe na nani anamwadhibu anavyo mwenyewe. Nyinyi kakupeni utaratibu, kakuteremshieni na sharia na vigezo kakupeni, lakini hamjui kwamba mwisho wa yote mfalme ni yeye, yeye ndo muamuzi wa mwisho. Sasa yeye kwenye ufalme wake yuadhibu man yasha, Allah humwadhibu anayetaka kumwadhibu. Mwingine huadhibiwa wala nyie hamjamkamata wala hajaenda mahakamani, Allah akamwadhibu mwenyewe kwa vigezo vyake, anaona huyu anastahiki kuadhibiwa, anamwadhibu. Wayaghfiru liman yasha, na mwingine anakosea akarudia kosa, alafu Allah akamsamehe. Vigezo vya kwamba anastahiki kusamehewa anavyo pia. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah ana uwezo wa kila kitu. Yani yuadhibu man yashau, Allah humwadhibu anayetaka kumwadhibu. Yuadhibu man yashau ta'dhibihi, Allah humwadhibu yule ambaye atataka kumwadhibu. Wa yaghfiru liman yashau ghufranihi, na huwa anamsamehe yule ambaye anataka amsamehe. Ghufrana dhambihi, kumsamehe dhambi zake. Wa huwa alqadiru ala kulli shay, Allah anaweza kila kitu, hakuna linalomshinda. Alladhi la yu'jizuhu shay'un, Allah hashindwi na jambo lolote. Kuna kisa kimesimuliwa, huu babe huko zamani. Kuna bwana mmoja hapo Mashariki ya Kati, mbabe, yeye ni hunyang'anya tu vitu vya watu akijisikia. Kamkuta mvuvi siku moja anatoka zake baharini, kapata samaki wake mmoja mkubwa mkubwa hivi. Mtu wenyewe mnyonge, amali yake ni ya baharini. Kaenda karudi, kapata samaki wake mmoja. Keshapiga mahesabu, nikimuuza huyu nitapata pesa za chakula cha usiku na pengine cha kesho, na nitatatua matatizo mengine ya kifamilia. Njiani si akakutana na huyu mbabe, akaambia, wewe hebu njoo hapa. Akaenda, samaki unauza bei gani? Akapewa bei. Kauliza bei kama anataka kununua. Bei kapewa, akaambia, shenzi wewe, nitakupaje hela? Nipe samaki mimi nikale huyu.
E bwana, mimi ndo nimeenda nimepata huyu mmoja nyumbani, sijaacha chochote, nategemea niuze huyu ndo nikatatue matatizo ya nyumbani. Akaambia matatizo yako ya nyumbani hayanihusu, mimi nachukua samaki huyu. Akamchukua bure, akaenda zake, wala hakupiga mbio, anaenda zake, anadunda, anajua yeye mbabe na watu wote wanamjua. Basi huyu bwana mnyonge mvuvi akanyanyua mikono mbinguni akamuomba Allah, akasema maneno machache lakini yanatoka moyoni. Akasema, Allahumma kama araitani quwwatahu fiya faarini quwwataka fi. E Mola wangu, kama ulivyonionyesha nguvu ya kiumbe wako huyu kwangu, huyu kiumbe wako ana nguvu juu yangu, naomba na mimi unionyeshe nguvu yako wewe kwake yeye. Huyu mimi simuwezi, ana nguvu kwangu, nimeona nguvu yake. Naomba na mimi unionyeshe nguvu yako wewe Mola wetu kwake. Akaondoka mnyonge maskini, hakurudi na chochote nyumbani. Maisha yakaenda. Yule bwana aliyechukua samaki njiani kafika nyumbani kwake, kamkamata kamata vibaya samaki, akamtafuna kidole. Samaki kesha kufa, lakini kidole kikacheza kwenye meno ya samaki, ikawa ndo sababu ya matatizo yake yule mwizi au mnyang'anyi. Kidole kimemuuma tangu kaona maskhara mpaka kimevimba. Baada ya muda kenda hospitali. Hospitali madaktari wakakagua vizuri, wakaambia bwana, haya matatizo yameshakuwa makubwa, salama yako tukukate kidole, maana una kensa na inaendelea huku. Tuwahi kukikata kidole kabla hakijaambukiza sehemu nyingine za juu. Akaridhia, kikakatwa kidole. Kidole kimekatwa, tatizo likavuka upande wa pili, kalalamika maumivu yale yale. Baada ya muda kaenda hospitali, asema la, tuwahi basi kukata huu mkono ili isije ikapindukia huku hii kensa. Akakatwa hapa. Adhabu za Allah hizo. Kakatwa mkono, matatizo yamewahi kuchupia juu, kalalamika maumivu, kenda hospitali ukakatwa kwenye dhiraa. Wenyewe wanaona tatizo liko huku, huku kuko salama, tukate ili huku kusalimike, na mwenyewe karidhia. Kumbe na pale bado kakatwa, tatizo likarukia juu. Sasa alipofika hospitali, daktari naye akashangazwa na hii hali, akamwambia, wewe bwana, hujafanya kosa lolote, hujamdhulumu mtu mnyonge wewe, akakuombea dua, maana da'watul mazlum inakuja kama hivi. Akakumbuka akasema, kweli nimedhulumu watu wengi, lakini kuna mmoja huyu kasikitika sana, nilomdhulumu samaki, na tatizo limeanza na huyu samaki. Akaambia, basi mimi nakunasihi, kamtafute huyu bwana umuombe radhi, manake hatua inayoenda tukukate bega. Je, ukishakatwa bega ikarukia mwilini, tunakukata wapi sasa? Kamtafute huyu mtu umuombe radhi. Akafanya kazi ya kumtafuta, hamjui anakaa wapi. Kafanya kazi huyu mtu jambazi kumtafuta yule mnyonge, kamtafuta, kaulizia, yuko hivi, yuko hivi. Baada ya muda mrefu ndo kamuona. Alipomuona huyu bwana, yule alikuwa keshasahau, wala hajui tena lile tatizo, keshasahau. Na huyu mtu kwa hivi alivyomuona mara ya pili, kiasi asimjue, maana kadhofu, kakonda kesha yote. Akamkumbusha, akamwambia, bwana, unakumbuka siku fulani nilikukuta na samaki wako? Nakumbuka. Sasa mimi bwana ndo nilikunyang'anya yule samaki, naomba unisamehe, hali yangu sasa hivi ndo hii. Sasa hivi huu mkono unaenda kukatwa huku, sasa ukikatwa huku sijui tena hatua nyingine nitakatwa wapi, bwana naomba unisamehe. Basi yule bwana alilia, Yule aliyeomba dua kwa Allah aonyeshwe nguvu ya Allah, alilia, kaiona nguvu ya Allah, manake kamtafuta mwenyewe akamuelezea mkasa, huyu akapata kidogo kurudisha hasira zake, akamwombea kwa Allah akapata nafuu, akabaki na kigongo chake hiki hapa tena, hichi hakikukatwa. Kwa hiyo Allah ndo anasema humwadhibu anayetaka kumwadhibu na humsamehe anayetaka kumsamehe. Kama wizi upo, wizi watu wanaiba, Allah akawasitiri, hawaonekani wala hawadhuriki. Lakini wizi wengine Allah anawaadhibu. Kwa hiyo kuna mazingira na vigezo Allah huwa anatumia. Nani atampa adhabu ya haraka, mwingine atamwakhirishia mpaka baadaye. Kwa hiyo kamalizia hivyo Allah kwenye aya zetu hizi. Kwa leo inshallah tutaweka hapo, tutakuja kusherehesha kidogo kwenye darsa inayofuata, lakini kwa leo kutokana na muda inshallah tutaishia hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, mcheni Allah, wabtaghu ilayhi alwasila, mutafute njia ya kurudi kwake salama. Hapa mpo ndiyo panawavutia, mmepapenda, lakini hapa ni mahala pa muda, mnaondoka tu. Tengenezeni mazingira, mkiondoka hapa mrudi kwake salama. Wajahidu fi sabilihi, piganieni kuienzi dini yake, dini ya Allah, la'allakum tuflihun, mkifanya hivyo ndo mtafanikiwa. Kumcha Allah, kuishi vizuri na kuitunza dini yake Allah, hapo ndo tutakapofanikiwa kama jamii. Kila kitu kitakaa sawa kwa haya ya muda ya duniani, na akhera pia Allah atatunyoshea mambo yetu, alimradi tutafanikiwa tu fi dunia wal akhira. Innal ladhina kafaru, hakika ya wanaokana, wanaokufuru, wanamkataa Allah muumba, hawamtaki mtume, hawataki kitabu, hawataki kufanya amali njema. Wanaokufuru wakaishi hivyo mpaka wakafa na ukafiri wao. Lau anna lahum ma fil ardi jamia, hawa wakienda kwa Allah hata kama watamilikishwa vilivyopo ardhini vyote, wa mithlahu maahu, halafu waongezwe tena kama hivyo, liyaftadu bihi min adhabi yaumi alqiyama, ili watoe fidia kwa mali hizo wasalimike na adhabu ya siku ya Kiyama. Ma tuqbila minhum, hawakubaliwi. Allah hataki fidia wala faini, hatozi faini katika hukumu zake. Wala hum adhabun alimun, na watu hao waliokufuru watapata adhabu yenye maumivu. Yuriduna an yakhruju minan nari, wataingizwa motoni na watajaribu kutaka kutoka huko motoni. Wama hum bikharijina minha, lakini katu hawatotoka. Walahum adhabun muqim, na watapata adhabu ya kudumu. Wasariqu wasariqatu, na mwizi mwanamme na mwizi mwanamke. Faqta'u aydiyahuma, mkiwakamata kwenye mahakama zenu mkitoa maamuzi, wakateni mikono yao. Jazaan bima kasaba, haya ni malipo kutokana na makosa waliochuma. Nakala min Allah, adhabu hii inatoka kwa Allah, kaamua hivyo Allah mwenyewe. Wallahu azizun hakim, na Allah ana nguvu na mwenye hikma. Faman taba, yoyote atakayetubia, min ba'di dhulmihi, baada ya dhulma yake, baada ya makosa yake katubu, wa aslaha, baada ya toba akajirekebisha akawa mtu mwema, fa inna Allaha yatubu alayhi, Allah humkubalia toba yake. Inna Allaha ghafurun rahimun, Allah ni mwenye kusamehe na ni mwenye rehema kwa waja wake. Alam taalam, kwani hujui? We unayeambiwa haya maneno, kwani hujui? Anna Allaha lahu mulku samawati wal ardi, Allah ana ufalme mbinguni na ardhini, ni ufalme wake Allah mbinguni na ardhini. Yuadhibu man yashau, humwadhibu anayemtaka, wa yaghfiru liman yashau, na humsamehe anayemtaka. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah juu ya kila kitu ni muweza.
Allah anaweza kila kitu. Wallahu a'lam. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheria za Uislamu zina viwango vyake. Kima cha chini cha mtu ambaye kaiba, kesho tutakuja kukizungumza, lakini sio kwamba kaiba kiatu msikitini Chandara akakatwa mkono. Kaiba kweli, lakini iko thamani kuanzia kiasi fulani, huyu ndo anapewa hiyo adhabu. Mahakama inajua vitu vyenye thamani kidogo kaiba. Lakini kama kaiba ndizi tu kama alivyoibiwa sahibu yetu, bora amsamehe, manake njaa wakati mwingine nayo inapelekesha. Unaondoka nyumbani unapewa orodha, mita unasikia inalia hiyo, umeme umeisha, sawa. Alafu ndani hatuna sabuni, sawa. Unajua na chakula hamna, kitoweo kimeisha, orodha yote sahihi, mfukoni huna shilingi moja. Lakini cha msingi wanasema hawa watu wanahitaji kula leo. Pesa huna, kazi huna, means ya kufanya ukapata hicho chakula huna. Hasa mwingine tena kuomba anaona tabu, lakini huona akachukue kitu pahala asipoonekana, ni akili yake tu inampa hivyo. Kwa hiyo na wewe ulioibiwa tena unajiongeza. Saa huyu kaiba, lakini dhiki imemsukuma afanye hivyo. Lakini mwingine ni mwizi ambaye wa uharibifu hasa, sio kwamba ana dhiki, anaiba kibiashara. Kwa hiyo kiko kiwango cha chini ambacho akiiba hicho ndo anastahiki kupewa hii adhabu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.